Kasarani tukiwa kitu kimoja na murugamire na mutikanegene tutikarute fujo.
Wahudumu hao wa matatu kutoka Zimmerman na Kahawa West walilemaza shughuli za usafiri katika barabara hiyo kwa kile walichokidai kuwa ni kunyanyaswa na afisa mmoja wa upelelezi ambaye wanamfahamu tu kama Senior au Zainman. Wanadai kuwa afisa huyo ambaye si askari trafiki hukusanya pesa kutoka kwao kila siku, na leo hii waliamua kumkanya kupitia kwa maandamano haya.
Kwa makanga, ukienda kuchukua makanga yako akishikwa, nawe unashikwa na yuko ndani.
Anakujaga asubuhi saa 11 mkuta Githurai. Saa 7 anakuja unamkuta Githurai au huku. Hiyo 500 500. Alafu jioni saa 1 wewe unaona siku ya mwisho uvuke kazi. Unashikwa gari inatupa mbao.
Lakini maandamano yao yalikatizwa na polisi wa kutuliza ghasia waliofika, na kama kawaida wakawamiminia vitoa machozi. Mtaa wa Githurai 44 ukapata wageni wasio wa kawaida. Askari hawa walisaka kila chumba kilichokuwa wazi na kuwakamata baadhi ya watu walioduaa wakati wa maandamano hayo. Wananchi wanaotegemea usafiri wa umma walilazimika kutembea mwendo mrefu kwa matumaini ya kupata magari ya kuwafikisha jijini. Wameahidi kuendelea na mgomo huo kesho hadi askari huyo atakapochukuliwa hatua. Frank Otieno, KTN Leo.